Sijui kama mko mnasikia, na mkumbuke kama tuko hapa mumiza, tuko hapa kazi ya Mungu, na nyie muikale hapa mumiza, munaikala hapa juu ni kazi ya Mungu. Munanifuata lakini mungoye niwaambie hivi, na hapa karibuni mtavisikia. Nilipenda nyie njoo nianzie kukuambia, juu mko warafiki yangu, mimi mtavisikilia na mkutano ya watu wengi. Nakamata siku moja programu ya kuwaongeleshe ni bamusika na vijana. Ninakamata programu ya kuwaongeleshe na kuwaonesha maisha ya Kikristo, maisha ya Wakristo, maisha ya wamusika, maisha ya wabijana. Muepukane na hichi, mwende hivi, mutembee hivi. Nijo sikutayarisha kama nimekumbuka na tarehe. Tunakamata turu ya pili, tunawaongeleshea, tunawaambia, tunawaambia. Tukishawaongeleshea na kuwaambia na kuwaambia madhara na kuwaambia marudilio, tunaenda shituka, kijana frère anabebesha musika frère sœur mimba. Nyuma ya maongezi yenye tuliwaongeleshea, katikati yenu mnawajua. Ninajua kama kuko wenye wanawajua. Tunasogea mbele, tunasikia raporo nyingine ya kamusika na kenye walibebesha mimba. Kakaenda kwa ule mwenyewe kabebesha mimba, bakakafukuza. Haya, tulipenda tutawatangaza kwa église, mais na tulishawaambia nyie. Haya, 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 haya. Na vile vinasikilika na tulisha bakamatia mipango ya kuwaongeleshea. Seki inaonekana masikio yenu haisikiaki. Ni miti, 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 miti. Nyuma ya ile maonyo, ile maonyo, ile, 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 kamusika kengine kako hapa, kanaenda lala nje. Na tumana shemasi wenu kaonye. Akisha kaonya, kanasema, ngo yari ari kumbwira se ngo yari ari kugira ngo birantera ubwoba. Hii masikio yenu yenye haisikiaki, hii masikio yenu yenye haisikiaki, munasikia mafundisho, maonyo, munaisikia, munaangalia hivi. Samalize twende. Nyie njo itagusaka ako, hapana mie. Basi mie waliniambia niko na shida. Nyie njo itagusaka ako, nyie peke, nyie wa musika, nyie wa vijana, nyie njo itagusaka ako. Kale kakiana kenye kalibebesha mimba kalishakimbia, akako tena mu mwingine. Na kale kamusika kako kana manga manga kama ni wapi sijue. Banafikia ku ile hali, juu habakufundishwa, juu habakuwaonesha mabaya, madhara yenye iko ndani. Haiko hapa niliwaambia, nikawaambia, omwe hata kijana kuharibika yake haionekanake sana sawa musika. Kuharibika ya musika ni ya mubaya sana kushinda kijana. Kijana mimi simuunge mkono, lakini ninawaambia, anaweza bebesha mimba hapa, anatoka na bebesha na zingine, anaenda na bebesha na zingine, anaenda na kule na kule na kule, anarudia na anachumbia na anafanya mariage. Mais wewe musika utabeba ile uchisha ile mimba ikisha ingia, uchisha vimba vimba, utaenda wapi? Utaibeba wapi? Zile haya utazificha wapi?
Balibambia mamimba wanazibebeyaka mukukula birai. Kuko mwenye alishakula mihindi akabeba mimba, mulishamusikia? Mamimba zinabebewaka mu busharati. Si mu busharati. Mnawaza wakati tunafundisha église, tunafundisha église, hata kama we hautasikia, unawaza vijana wako wanasikia? Tunafundisha hivi, tunafundisha vijana hivi, tunawafundisha hivi, tunawafundisha kama ukioa unakutana musika mwenye ulioa ni mwanamke haiko bikira, ukipenda unaweza mrudisha kwa baba yao. Unaweza tunavifundisha binti haiko batu, kisha na wewe unachomoka, unavuka kuile mafundisho, ile maonyo unaivuka hako, unaenda kufanya umbaraka na huko mwenyu, na kesho unarudia tena muasambulu na kuya kusanyika. Sijui yenyewe mtumishi wa Mungu Frère Frank anasema mujiangalie, musichafule kanisa la Mungu aliye hai. Mujiangalie, musichafule kanisa la Mungu aliye hai. Wengine anakudanganya kijana, anakwambia njoo vile nitakuoa, lakini hivi tulishapatana kama nitakuoa, inaomba tugusaneko kusudi usinigeuke na mie nisikugeuke. Baraka ya mubarabara. Nani mwenye alikufundisha vile? Nani mwenye alikufundisha vile? Mafundisho yetu inasema na wenye wanafanya fiançailles, benye walishaanza chumbiana, bana mtu anabeba na kinywaji na kwao na musika, bana anapana na mali, akiona kidudu mlicho na ule kijana hawezi kitosha ndani, ni kubakia mbali, mmoja mbali na mwingine mbali, mpaka wakati watafanya mariage. Banaruhusiwa na kanisa pale, njo wanaenda kukuwa bwana na bibi. Sasa weye unakutana na mbaraga kijana inakwambia aseme tujuane, nitakuoaka, kumbe iko anakujue sawa jue moya hivi, akisha kukujue anakutupa mubarabara. Utafanya nini? Utamshtaki wapi? Eh? Utamshtaki wapi? Utamshtaki wapi? Au niwaambie vitu tena ya nguvu tena zaidi ya hivi yenyewe niko nawaambia. Mafundisho yetu inatuambia hivi. Mafundisho yetu, Biblia yenyewe tunaamini inasema kama kijana anatongoza musika mwenye ni bikira, anamtongoza, banakutana, Biblia inasema na amukamate amubebe ule musika asirudie kwao. Muisraeli ilikuwa chukizo tena chukizo, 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 musika kujua wanaume na angali mwabo, ilikuwa chukizo, ilikuwa chukizo. Na usiwaza sema ni Muisraeli, ilikuwa chukizo tu, na munyumba ya Mungu ni chukizo. Kama hii maonyo inawashinda, na hapa hivi niko nawaongeleshea na mwisha kuwa na marandevu zenye mtaenda mu magharibi, na kanisa nayo iko na discipline. Discipline ni kubatia nje, mnahangaikia kule nje. Kama utaenda mu magroupe de réveil, kama utaenda kuhangaikia wapi, unahangaikia kule. Unaona, sababu ni haya tena ni haya tena ni haya tena ni haya. Na mjue hiki kitu, mimi Ninaweza kuambia hii maneno, ninaweza kuwaonya na hii mafundisho na niliichokea. Mungu alinitia kumoyo na ikanichokesha. Ninaibaletea, ninaiwaonyesha, ninaibaletea kuwaonya. Mnaniangalia hivi. Sasa ule mzee naye samalize mbio hii. Na sie tuende mubili. Mungu naye anajiaranje kusudi akupatishe haya kule nchi. Wewe unawaza ulikuwa unanihima, kumbe Mungu anasema hautahima mtumishi wangu, wewe ndio mtahima. Unawaza umeenda kujificha munganda au umeenda kujificha sijue kama ni wapi. Mungu anatimiza kile chenye alisema. Kila tendo yenye ilifanyika chini ya kitanda itasikilika juu ya dari. Mungu anapenda vinaenda wazi. Watu wote wanakuona, wanakuhabwa, wanasema ona, ona, ona msere mzima, ona msere mzima, bana kuimba mubarabara. Juu ya nini? Juu haukufuata mashauri, haukufuata maonyo, haukufuata mafundisho. Leo haiko sawa ile siku. Ile siku tulikuwa tunaongea ilikuwa mpole sana, lakini leo nimekuwa makali. Nimesikia niko na kitu chenye kinaniambilia shinilia, sababu masikio yenu haisikiaki. Sinyie wote, lakini kuna wenye masikio haisikie. Wewe jiulize kama masikio nasikia maonyo yenye tuliwaonyaka ile siku na mashauri na maneno ya akili ya kuwaonesha, kamusika kanatoka ko buwili bunatoka ko unaenda kubeba mamimba. Siki ilikuwa njo maisha. Na kama ushachafuka, suombe Mungu. Tunakuwaka na maombi ya siku ya sita. Unaomba Mungu, unamwambia Mungu, nilishaanguka, nilishafanya dhambi, unihurumie, unihurumie, unihurumie na unitengeneze, unihurumie na unitengeneze. Mungu anakuhurumia. Na wakati Mungu anakuhurumia, hata angalia dhambi zenye ulifanyaka mubujinga, Mungu atakuhurumia, na akisha kuhurumia atakupangiaka vizuri, sababu ulifanya mubujinga. Yenye unafanya makusudi ni vya leo. Leo nyuma ya hii maongezi yenye tuko tunaongea, unaenda unachafuka, umevifanya makusudi, uko na dosie kubwa kushinda mwenye aliharibika au mwenye alifanyaka mazambi na haya amini. Mnafuata? Mungu awasaidie. Maonyo yenye niko nawaambia, mafundisho yenye niko nawaambia ni ya upendo, kusudi mtoke wa musika wazuri, wa vijana wazuri wenye wanapendeza, kuhali tupate ushuhuda nje, batu watushuhudie, basi bakwe wanasema kama unapenda musika wende kwa frere, babashumie babijana, babashumie nje, baseme ule kijana naumbika namna gani? Frere Branham juu ya maisha ya kushikamata, akiogopa Mungu, akitii Mungu, balikuwa wanamuita na majina, wanasema seme ni kuku yenye ililobana, kuku yenye ililobana, kuku yenye ililobana. Unaona wamusika munaenda munashitia na kumafoto na bubabiana, hamujue teknolojia yenye iko leo, haujue kama wanaweza kukukamata, unasimama na chichana kufoto, ile foto wanaenda wanaigeuza inakuwa foto ya kulala. Kisha ule kijana anakuambia, si unaona, si tulishajulikana, si mara moja, si mara moja. Anakupitisha mwile madhaifu ya nani? Na mlifikia kwenda mafoto na kijana mwenye haiko fiancé wako wakati gani na bilianzia wapi? Mlibianza ye? Mlibianza ye? Numbi, numbi, numbi ya numbi. Numbi ya numbi.
Kuna musika mwenye banaweza danganya na ndazi. Kuna musika mwenye wanaweza danganya na kopo ya maziwa. Kuna mwenye wanaweza danganya na nani, na mirinda. Mirinda hii, mirinda hii, mirinda kabisa. Bakudanganye na mirinda. Bakudanganye na ndazi. Ndazi ya 500 francs. Musika wa Numbi mwenye agusai kumakuta ni nani? Bachimba ni wanani? Basere wenye wanaenda kuchimba carrière kuchimba. Si munazipata? Mungu awabariki. Basi mnawaza ni mubaya. Si munazipata? Si mnaweza jiwekea na makaranti mili. Sasa Numbi, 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 kuna musika mwenye wanaweza danganya juu ya ndazi, juu ya mirinda. Ingelikuwa ni fasi moya hivi ya kule kwenye habagusache kumakuta, hata kidogo habagusake kumakuta, ingelikuwa ni kule mbali. Mais Numbi na mzazi anaweza kukosea 500 francs, 500 francs ya kuuza ndazi, au unakosa za kuuza nani, mirinda, unaweza zikosa. Ingelikuwa ni fasi nyingine. Sijue kama ni hapa niliwaambiaka. Si aliwaambiaka. Ngoja niviseme. Na Sodomo na Gomora yenye maandiko inasema zambi ziliyara zikafika kumufuniko, kufikia kwenye Mungu alisema, "Acha aba watu nibamalize, nibatoshe waishe." Mais hata vile mulikuwa muwasika wawili ba mabikira. Fasi ya mubaya vile sawa Sodomo na Gomora, yenye ungelisema hapa hakuna kitu. Mais kumbe hata vile kilikuwa kimungini cha mubaya cha zambi, cha zambi zenye zilishavuka mufuniko. Mais kulikuwa wamsika wawili mabikira wenye walijichunga. Unaona? Benye walijichunga babikira. Wakati wanasema bikira, hawasemi msichana, pana. Wanasema musika mwenye hayajuana na wanaume. Ule njo bikira. Musodomo ya Sodomo ya Gomora yenye inajaa zambi ziko zinafunika, zinafurika. Mais mulikuwa mabikira bawili ba musika ya Loti. Unaona? Njo maana usiniambie aseme, na wewe Numbi, si unaona si ni Numbi? Na Numbi munapashwa kuwa mu batémoins, bashuhuda, bamusika, bagarçons, benye wanaheshimia Mungu, benye wanaogopa Mungu, benye wanashika neno, batémoins, benye na wengine wanasema achana na ule. Pako. Nini yenye nawashitura Numbi? Nini yenye nawashitura? Munashituka na nini? Na yenye nawashitura itawafikisha kunini? Kuwafanya majouets mu barabara. Mwachane na vile. Mheshimie Mungu, muogope Mungu. Mungu iko na mipango na nyie, musirate ile bahati, musirate ile bahati. Musijiratishwe ile bahati. Mungu iko na mipango na nyie. Mwachane na marafiki wabaya. Ninaenda kutembelea fulani. Ninaenda kutembelea na fulani. Na fulani alinialika niende mtembelee. Unajua ye kama alikutega? Unajua ye kama alikutega? Anaweza kukutega na ni kijana anakutega. Au anaweza kukutega na alikutega mwingine. Mwingine alikunani, balikumarcher, balikutia kusoko. Bakisha kutia kusoko, ali unaingia sema unaenda kutembea, kutembea. Bamusika banabakiaka mwabo. Banabakiaka mu manyumba kwabo. Hakuna vya marendez-vous. Si unaonaka wakati ya mabonne année, mafêtes, wakati ya mabonne année. Unaona musika, unapikana. Bungapi? Butano kumoto. Na wanani na wengine wanakamata mabirina, wanaenda hivi. Haina maana, hakuna chenye inaongeza hapo kwa maisha ya mtu. Hakuna, haiongezi kitu kwa maisha ya mtu. Wengine wanafanya nini?
Yenye naongeza kwa maisha ya mtu. Banijue, banione, banakujua, banajua kwenye huko, banajua na kunyumba, banakujua, bakia pale, banakujua, na kama taha iko banumbi na bashaji banakujua, wanaulizaka bagarso, wanaulizaka eske Numbi hakuna bamusika, eske Shangi hakuna bamusika, wanaulizaka unapenda nini, unapenda nini? Mungu awasaidie. Na zaidi ya yote, échec kubwa sana, échec ingine kubwa sana. Maandiko ilishakasema hivi, wanisome échec kubwa sana yenye tuko nayo, Wakorinto wa kwanza échec kubwa sana, Wakorinto wa kwanza sura yake ya 7 mstari wake wa 30, 30, tutaanzia mstari wa 30 na ngapi? Tuanzie mstari wake wa 32. Lakini ninataka musiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, amupendezaje Bwana. Bali yeye aliyeoa, huyu ni kijana, hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyopendeza mkeo. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Ngoja niulize, benye walikuwa maombi ya siku ya sita wahusika ni wanani? Samedi moja, mwingine mmoja wahusika wapata hivi garso wenye alikuwa maombi batatu. Okay. Ya samedi ingine yenye ilifuataka ya kwanza ya hii benye walikuwa maombi bamusika moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Sunaona sasa, mumesikia andiko inasemaje? Andiko inasema yule asiyeolewa anafanyaka namna yote kusudi apendeze Bwana kwa mwili na kwa roho. Kama hauombe na ungali musika wa mwao, siku utakuwa munyuma juu utaombaka, utaombaka, utaviwezaka. Kama hautumikie Mungu na ungali mwenu, ungali ka jeune, ukishaolewa njo utatumikiaka Mungu, njo utaombaka. Aye na basere ba leo, bamusika wa leo hapo wanatuonesha bamusika bafrere moyo, bamusika bafrere moyo hapa Matendo sura yake ya 21 mstari wake wa 8 inasema, asubuhi yake tukaondoka tukafika Kaisaria, tukaingia nyumbani mwa Filipo mhubiri wa Injili aliyekuwa mmoja wa wale saba, tukakaa kwake. Mtu huyu alikuwa na binti wane mabikira waliokuwa wakitabiri. Binti wane wa bikira. Tuulizane, hivi balikuwa babinti baine, mkubwa yao alikuwa wapata aye kwenye na mdogo naye anakuwa binti kabisa.
Na wa pili naye na watatu naye, wa nne alikuwa wapata wa miaka ngapi? Mtu mwenye anaitwa, mwenye wanaita seme ni Mkristo, mwenye iko anajitayarisha kwenda mwalevema musika, mwenye iko anajitayarisha kwenda mwalevema musika, binti bumacho habubakiache nyuma ya babiana. Bata ni wowe siku gani? Hey, mbona mimi hawanisemeshi? Mbona mimi hawanioni? Macho yake anaikaziaka Bwana wake, yaani Bwana Mungu. Bamusika wa zamani, wakati tuliamini, kijana alikuwa anamurembua, anamwambia acha toka demo, niko na Bwana Yesu Kristo. Macho yake haikazi yake urekia haiko ananiona huyu nitamtembelee kusudi nione. Hapana, macho yao wanaikazia Bwana Yesu. Vya kuolewa na kuoa, vya kuolewa banavitia kungambo ya mwisho. Bakibiwazako wanabiwazako dakika ngapi, wanasema chenye utanipangiaka Mungu njo chenye nitakamataka. Banatulia, banakuwa salama, banakuwa pose, habahangaiki, habajali. Batu wanabatema, wanabaita majina mashanga manani, banabaita majina, wanabatukana, banasema banagonjwa ndinyi, banaitika tu, wanabaita jinsi banapenda, banasema hauna akili, wanasema maofu, niko na akili ya neno, banababeba huku wanaenda huku, unakutana wanaimarika, habajali na maneno yenyewe wanasema. Sijui niliwaambia seme Frère Branham walikuwa wanamuita seme ni kuku ya kurobani, si ni vitusi basi kusudi wamupapaishe baone kama atatoka kumsimamo. Me olia atoke kumsimamo, ana kazi, unakutana ana kazi. Mungu awasaidie, Mungu awasaidie. Si kuwakaripia ya kuwachukia, ni kuwakaripia ya kuwapenda, kusudi kesho yake wakati mtapata vizuri mkuwe mnasema tulikuwa na watumishi ya Mungu, ndio maana tuko hivi. Usinichezee wewe. Chenye kinaacha niko hivi ni juu tulipata mashauri, tulipata mafundisho. Aye basi bamusika wengine hawawezi kuwakamatia kwa model. Babaangalie babakamatie kwa model. Bako wanasema kama unapenda bamusika wenyewe walifundishwa, wenyewe waliadibishwa, enda Mungu tawaona. Mungu awasaidie. Eske mbona hamuendache mu maombi ya yenye tumeita ya watu wote? Eske kuko katikati yenu mwenye anapataka nje ya event, nje ya event? Eske kuko mwingine mwenye anakamataka taka wakati aseme niende niombe fungulo na mie nilale na niko naombea maisha yangu? Eske iko hapo nje ya event? Mwingine mara ngapi mwana? Limoi, ashizemo agateke. Mwingine na wewe limoi waheko mwata vile. Unaona kama ingelikuwa ni kupana mapwe nyewe mngepata hata 3 plus 2, 3 sur 10.
3 sur 10.
Pengine ni 0 sur 10. Na basamedi nabo 0 sur 10. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie.
Amen.
Tutawaombea. Tutawaombea. Lakini tutawaombea na nyinyi hamjiombeaje? Tutawaombea na nyinyi hamjiombeaje? Munasimama hivi, munaikala hivi, munashinda muko muna nani? Hamuhangaiki, hamujue kama muko mudunia. Hamujue kama maandiko inasema hapa mu Mathayo 26 mstari wa 40. Hamujue kama maandiko inasema hivi. Nikisema wa vijana wa msika na nyie wa vijana mko mnajipanga, Mko mnasema sasa na mie sasa. 26 40, 26 40. Nasema hivi. Akawajibu wale wanafunzi akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, musije mukaingie majaribuni. Mukeshe na muombe kusudi musiingie mu majaribu. Mungu atawatumikisha namna gani? Wewe nisome. Wewe nisome. Yoeli sura 2. Yoeli sura 2 mstari wake, Yoeli sura 2 mstari wake wa 28. Inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wanaume kwa wanawake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Wa vijana wenu wataona maono. Wataona maono na habaombake. Batajazwa Roho Mtakatifu na habaombake. Uliye mtafute Roho Mtakatifu, mnatafuta babiana. Nani mwenyewe aliwafundisha vile? Musika kitu cha kwanza mu maisha yake, au mkuye munistakie basi wazazi, mkuye mubanishtakie. Kama ni waamini tutawaonya. Kama munaenda kuomba wanawakataza, mubanishtakie tuwaonye. Lakini kama hababasuizake na hamuwaombake, hamuwaambia seme nitaenda kuomba babakatalie, munakuwa wazagarazagara wazaifu moya hivi. Si unaona kama ni hamujali, hamuhangaiki, hamujue na chenye mkwacho. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Ndio vile dakika zenye nilipanga zinaisha, zinaisha. Mujikaze, mwalike wenzenu, wenye hawakuonekana leo mubambie dimanche tena tunafuata. Juu tutakuwa tunakamata juma mbili za kufuatana, kisha tunaacha kwanza kusudi na waimbaji nao tuwapatie muda, kisha nyuma ya siku fulani tena tunawaitisha, tunaongea na nyie. Sasa dimanche mwalike wengine nao wakuye, tutafuata ingine, tutaongeza ingine kwa yenyewe tumesikia leo. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Msimame tuombe Mungu. E Bwana Yesu, unifunze kutumikia wewe vema, wakati huu baki yote na wa mwendo wangu duniani. Wakati huu baki yote na wa mwendo wangu duniani. Kila mtu atajiombea, Mungu amsaidie. Kijana jiombee, msika jiombee, na sisi tutawaombea. Sote tuombe Mungu. Nitamaliza ombi, kila mtu akisha kujiombea, Mungu akusaidie. Hivi vyenye tumesikia visibakie hapa mwa hii nyumba, bali ikuwe njo maisha yako. Ogopa Mungu, tembea na Mungu, ishi na Mungu, ingine Mungu atajioccuper nayo. Tuombe Mungu. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Muumba wa mbingu na dunia, mfalme wa salama, neno lako ni mbegu, wakati inaanguka mu udongo ya mzuri, naamini ya kwamba inazalaka, inazala matunda, na ile matunda inaonekania watu wengi, na watu wengi wanaichuma, wanaikula. Ndio maana Mungu wetu na Baba yetu, kwa neema na rehema zako ulitupatia.
Wasichana ulitupatia wasichana mwi assemblée hapa Numbi, chenye ninakubembeleza kwacho na kukusihi sana, uwasaidie Baba mu maisha yao. Baba, uwalinde mchana na usiku. Majaribu ni mengi sana na vishawishi ni mingi sana, lakini ninakuomba uwasaidie Bwana, wakamatililie Baba, ingawa kizazi kinaharibika, lakini Mungu, kwa watoto wako wenye ulikomboa kwa damu yako Baba, ninaamini ya kwamba wanalindwa na wanachungwa. Acha mkono wako uweze kuwa juu yao, washindanie Baba, wapatie kutulia na kungojea na matumaini. Mkono wako utande juu yao, ulinde wazazi wao kuwalemelea na kuwakuia mzigo, ili wasiweze kuponyokwa na kutoka ndani ya ahadi zako. Wasaidie Baba, ushindie Baba, utende Baba, kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana. Mwenyezi Mungu Baba yetu, ninakuja mbele yako nikikuonesha jeunesse yetu mwi assemblée ya Numbi, wandugu na wadada. Baba mpendwa, tukijua ya kwamba tuko mkizazi ya mwisho ya Laodikia ambamo vitu vinaharibika, ninakuomba watoto wako uwachunge chini ya mkono wako. Mkila kizazi unakuwaka na washuhuda. Ikupendeze Baba mwi assemblée ya Numbi, Baba, wa binti zako wakuwe washuhuda wazuri, wa vijana wakuwe washuhuda wazuri. Dunia inawakimbiako nyuma kulingana na miaka yenye wako nayo. Baba, ninakuomba wakinge na mkono wako. O Baba, maneno yako ipate nafasi ndani ya maisha yao. Neno lako liwe taa ya miguu yao, na wakati linakuwa taa kwa miguu yao, liwaangazie mchana na usiku. Wapite wakanyage pale kwenye umewaonesha. Washindanie Bwana, neema yako iwazunguruke Bwana, mkono wako utande juu yao Bwana, washindie majaribu na vishawishi Bwana, waangazie uso wako Bwana, na wenyewe wanafika kimo ya kuolewa, watayarishie wachumba wazuri. Wa vijana wenye wanafika kimo ya kuoa, watafutie mali na watafutie Mungu pato, ili waweze kutimiza chenye wanapashwa timiza. Wasaidie Bwana, watie kwa heshima yako. Dunia iwaogope, shetani awaogope, heshima yako iwe juu yao. Mademo wakati zinakuja zikutane, wamekingwa na mkono wako. Walinde Bwana, walinde ushuhuda mubaya, walinde njia mubaya, wapatie maisha yenye nastahili, wapatie kukupendeza wewe, wapatie nguvu za maombi, wapatie nguvu za kupenda makusanyiko, washindanie kila wakati mchana na usiku. Neema yako iwazunguruke. Naomba nikiamini ya kwamba utatenda na utafanya yote kwa utukufu wa jina lako. Mwenye alishakaanguka umsamehe, mwenye anasimama umupatie kusimama imara, mwenye anasimama umkamilishe. O Baba, geuza akili za watoto wako ziweze kuwa akili timamu, zisiyumbayumbe wala zisichamushwe na dunia hii, bali zitulie mu mikono yako Bwana. Neema yako ninaiomba juu ya wadada, juu ya wadugu, chini ya damu mshina lako Yesu Kristo. Amen. Bwana Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mwende kumanyumba, mwende kumakazi. Tutaonana tena siku ya yenga. Mungu awachunge salama.